Wakazi katika kijiji cha Gatamaiyu, eneo bunge la Gilgil, wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa kutokana na hatua ya eneo hilo kukosa umeme kwa miezi mitatu. Wakazi hao ambao wengi ni wakulima wanailaumu kampuni ya kusambaza nguvu za umeme ya Kenya Power kwa kukosa kuweka transfoma nyingine baada ya ile iliyokuwa ikitumika hapo awali kuharibika. Haya yanajiri huku ikibainika kwamba kampuni ya Kenya Power inakabiliwa na uhaba wa transfoma, hali inayochangia kukosekana kwa umeme katika maeneo kadhaa nchini. Kwa sasa zaidi ya wateja 1,000 wa Kenya Power wametishia kuandamana na kupiga kambi katika ofisi ya Kenya Power eneo la Naivasha hadi suala hilo litatuliwe.
Tumekuwa na shida ya stima tangu mwezi wa 5. Tumekuwa up and down tukikosa stima. Iko wakati walikuwa wamekuja kuchukua hii transformer, umeona hapa, wenyeji wakakataa naye. Sasa sijui kama ni sabotage ama imekuwaje. Later on wakakuja wakasema imeharibika na wakaibeba. Tumejaribu kupiga simu kule kwa Kenya Power Naivasha, all in vain, bado hawajasikia kilio chetu.
Stima ndio mambo yote, kupika, kutayarisha watoto kwenda shule. Wazazi wetu ni wagonjwa, wanatumia madawa, wengine wanawekewa dawa kwa fridge. In fact hizo dawa zote kwa 2 months zimetupwa, wameenda hasara, na si dawa ya pesa moja, ni pesa mingi. Alafu pia security imekosa hapa Gatamaiyu, hapa kwetu mlimani. Sasa kama ni kuku, wengine wamefuga masungura, zinaibiwa usiku.
Sisi wenye tunatumia vinyozi, tunatumia stima, tunaenda hasara juu sasa hata makastoma wetu washatupotelea, wanaenda site zenye kuna stima.